Daniel Subira Kireu. Nafikiri wengine wao hapa wengi wananijua. Mimi ni mkaaji wa Reuben. Kwa nimeomba nafasi kidogo. Raundi hii nataka kung'ang'ania kiti ya MCA Reuben Ward. Kwa wale wenye wananijua, mimi nimeshaongoza vijana wa bodaboda miaka mingi, stage mingi mimi ndio nimefungua. Kwa hivyo naomba 2027 naendelea kujinoa makali kidogo. Ukiniona ama ukiona picha yangu mahali, ujue mimi huyo ni Kireu mwenye anasimama. Kenya nilikuwa naomba kulingana na maoni yangu, Wakenya wengi tuko na uchungu kulingana na yale maisha venye yanatuendeza. Ndio sababu unasikia wengi tunasema one term, one term, na unajua one term inakuja kulingana na vile maisha inakufinya na vile tulikuwa tumeahidiwa. Lakini ningeomba Wakenya wenzangu, nchi yetu ya Kenya, kwa wale mmetembea nchi zingine, nchi yetu ni nchi mzuri, ni nchi ya amani na ni nchi tunakubaliwa. Hata ukitaka kufanya biashara 24/7 unafanya. Nchi zingine kama Tanzania, ikifika kama ni saa 12 kama ule wakati wa Moi, ikifika saa 6 usiku unasikia wimbo wa taifa inaimbwa na inamaanisha masaa imefanya nini, imeisha. Sasa tuko na freedom ya kujitafutia. Mimi ningeomba hivi, kutaka kubadilisha uongozi kwa njia ya amani, because hii nchi ni yetu. Tukiharibu hakuna penye unaenda. Nafikiri mnaangalia vyombo vya habari vile watu wanahangaika. Hii Kenya tunalisha wa Somali. Somali, unajua hii Kenya ni kama ndio nchi ya Wasomali. Ukiangalia hata president wa Somalia anaishi hapa hapa Westland, inajua mpaka kwake. Mimi ni mtu nafanya na online ya Uber. Wa MP wote wa Somali wanaishi hapa Kenya. Ukienda Kongo wote wanaishi hapa Kenya, wa Sudani wanaishi Kenya. Si Kenya ndio mama? Sasa nawaomba hivi, tusiharibu Kenya yetu, tuchukue kura kwa wingi. Tukitaka kupeleka Kasongo nyumbani, sio kupigana. Wa Kasongo tumpee wabunge wengi ambapo sio wake. Wakifika bunge wamgeuza asubuhi, si ataenda hapo? Tumemwaga damu, hatujaharibu nchi yetu, sisi tutabaki tukiwa sara. Sasa mimi nawaomba hivi, najua wengi tunasemanga, mimi ni mtu kutoka Nyanza huko, Wajaluo wenzangu mimi nawajua, tutaongea tutaongea, lakini ikifika wakati wa kupiga kura tupigi. Hii Mount Kenya hii yenye tunasema wanapea watoto mpaka watoto wanapiga kura, unasikia kura zao ni mingi. Kwa hivyo raundi hii ile njia mzuri yenye tunaweza fanya siasa yetu mzuri, tusimwage damu, kwa sababu tukisema watu walipwe, penye nimesikia rais akiongea juzi, unajua anaongea kulingana na ile pressure ako nayo. Tukitaka watu walipa, hata lipa amalize. Watu 207 walikuwa wengi, walikufa wengi, wengine wao tulikuwa tunaishi Rift Valley, watu walikufa, huwezi lipa umalize. Na wakati watu wa Kenya tukisikia kulipwa, kila mtu yeyote atakuja atake kulipwa, huwezi lipa umalize. Sasa mambo ya kulipa, mimi ninge advise rais wetu, mambo na kulipa hii ataendelea kuweka chuki kwa watu. Arudi chini, aangalie maisha yenye imefinya watu, kama ni hizi vitu za kukula, yeye hakikisha aanguse chini, watu warudi maisha ya kawaida. Unajua sisi tukipiga kura hatuna haja na rais, hatuna haja na siasa. Sisi tunakutafuta, kama ni kibarua yako unaenda, kama ni kazi, kama ni bodaboda, si unang'ang'ana nayo. Kwa hivyo mambo na kulipa hiyo itaendelea kuharibu nchi, hawezi lipa amalize. Watu wetu, naomba vijana wetu wale ma Gen Z, ma Gen Z ndio wako na chuki sana, kwa sababu wamemaliza ma university, wamemaliza mashule, hakuna kazi. Wako na chuki, wanaona kama ni kupenda, kama inawezekana asubuhi Ruto atangaza ametoka, akitoka atawachia nani? Na hata akitoka hiyo nchi haitaendelea. Tukisema hatutaki Ruto, tukisimamiwa na chesi ndio tutaumia zaidi. Utasikia saa 6 mchana ukue kwa nyumba, utapata ya kukula kweli? Na Wakenya tumezoea saa hii, kuna wenye wanajipanga kwenda Gikomba kuuza mboga, kuna wenye tunaenda kuuza matunda. Kama ni Uber yangu mimi natoka usiku, si ni hivyo? Sasa mimi naomba hivi, Wakenya tushike kura na uhakikishe kura yako uko nayo. Tupige kura wenye tunataka. Kama ni huyo Ruto akiiba zile mingi, wabunge hapa, huwezi niambia kama mbunge atakuwa wa ODM na mimi nitakuwa mbunge wa UDA, si ni hivyo? Hawezi kuwa. Wakiwa wengi wakienda bunge, watamgeuza, watamfukuza, hatutamwaga damu. Kwa hivyo nawaombea mema, Mungu awabariki. Ukiona picha yangu mahali naendelea kujinoa makali, ni kusema tu nimesema.
Naendelea kujinoa makali. Ukiona picha mahali ama jina Kireu, Kireu anajulikana Reuben yote. Mtanipea tusikilizane, tuende na sisi hapo City Council, na sisi tuone hata kama ni wawili watatu, tukipata kibarua hapo, si tutasema ni asante. Siwezi fanya 100%, lakini tutajaribu.
Nilikuwa nataka kuuliza.
Nimeshukuru sana, asante.
Niko na swali.